Wanajitahidi katika eneo hilo, lakini kuna mapungufu ambayo ni vizuri kuweza kuyafikisha kwa jamii waweze kufahamu yale yaliyo sahihi kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango.
Hebu tuanze hapo kwenye changamoto. Changamoto ni nini katika kupanga huo uzazi?
Kumekuwa na mitazamo tofauti mbalimbali katika jamii, wengine wakiwa wanafikiria kwamba inawezekana uzazi wa mpango sio njia ambazo ni salama katika afya zao, na wengine wamekuwa na elimu mbalimbali ambazo inawezekana sio sahihi, ambazo zinawafanya wakatae kuweza kutumia njia za uzazi wa mpango, ambazo mwisho wa siku inasababisha inawezekana kwa wale ambao hawatumii kuna madhara ambayo yanaweza katokea.
Ndio. Tunadhani kwamba hayo ambayo umeyasema yapo kwa sababu watu hawana elimu ya kutosha au hawatafuti hiyo elimu ya kutosha. Nini kinapelekea kuwepo kwa mitazamo hiyo tofauti na kufanya watu wasione kama pengine uzazi wa mpango ni kitu ambacho kinafaa kuwepo kwenye maisha yao?
Ya, inawezekana vikawa vyote viwili, kwamba inawezekana jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba wale wataalamu wanaofahamu vizuri kuhusiana na hili hawajafikisha vya kutosha elimu hii kwa jamii, lakini pia inawezekana kuna ambao wanapeleka kwa jamii elimu ambayo sio sahihi, ambayo imekuwa ikipotosha kuhusiana na uzazi wa mpango.
Wewe ukiambiwa umshauri mtu kuhusiana na uzazi wa mpango, utamshauri kitu gani?
In fact mimi ni daktari ambaye nafanya kazi pia na nakutana na wateja wangu mbalimbali, na ushauri wangu always umekuwa kwamba ni vizuri kuweza kutumia njia ya uzazi wa mpango, including hata mke wangu anatumia njia ya uzazi wa mpango, na mara nyingi wamekuwa wakimuuliza hivi, na wewe mke wako anatumia, lakini na yeye pia anatumia uzazi wa mpango, na kwa sababu nafahamu zile faida zake.
Okay.
Sasa
So, uzazi wa mpango ni kwa ajili ya mwanamke peke yake au na mwanaume naye pia anatakiwa kushiriki kwenye uzazi wa mpango?
uzazi wa mpango ni kwa ajili ya wote kama familia kuweza kupanga pamoja, kwa sababu sababu zinazopelekea kuwa na uzazi wa mpango kwamba ni wanataka wawe na watoto wangapi na wakati gani waweze kuwa na watoto, ni swala la familia la wote pamoja.
Sijakusikia hapo ukisema kwamba wewe unatumia, umemtaja mkeo.
Yeah. Of course njia nyingi zimekuwa zikitumiwa na wanawake, lakini kwa support ya wanaume, japokuwa kuna njia ambazo zinawalenga direct wanaume, njia za uzazi wa mpango zinawalenga wao, lakini nyingi ni zile ambazo zimekuwa directed kwa wanawake.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, sasa turudi kwenye hii mitazamo ya jamii kuhusiana na uzazi wa mpango, kwamba hichi ambacho jamii inatizama kuhusiana na uzazi wa mpango, tuseme kwamba kwa asilimia ngapi wako sahihi, kwa asilimia ngapi hawako sahihi kulingana na ukweli na hali halisi juu ya uzazi wa mpango?
Kwa asilimia siwezi nikatoa data kamili kwamba ni kwa asilimia ngapi, lakini kuna ile mitazamo ambayo tunajua kwamba hizi sio sahihi completely kwa sababu ya elimu ambazo wameweza kufanya, ambazo wanazipata, ambazo tunajua kwamba hizi zinapopelekwa kwa jamii, kwa kweli hizi zinapotosha masuala mazima yanayohusiana na uzazi wa mpango. Na inawezekana wakati mwingine hata wale ambao tunatoa huduma kwa wagonjwa wetu hawa, tukawa tunapeleka baadhi wakawa hawana information ya kutosha kuweza kwamba ni ujumbe gani ambao unapaswa kupelekwa kwa jamii.
Ndio. Sasa turudi, wewe umesema ni mtu ambaye unakutana na wateja wako, yani wagonjwa wale, kuna wakati unawashauri kuhusiana na uzazi wa mpango, lakini nao wanakuuliza maswali. Kwa nini watu hawataki kutumia uzazi wa mpango?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba ile elimu walionayo na vile ambavyo wanafikiria kwamba inawezekana uzazi wa mpango ukawa na madhara mbalimbali unasababisha wengi waweze kukataa. Lakini pia kuna wengine ambao wanakataa kulingana na imani zao za dini, wanaona kwamba labda kutumia uzazi wa mpango ni inakuwa kinyume na kile ambapo wameambiwa kwamba labda nendeni mkaijaze dunia waweze kutumia. Kwa hiyo kuna ambao wanakuwa na mitazamo hiyo kwamba labda dini zao zinawazuia, lakini kuna wengine imani tu kwamba kwa kuwa hawaziamini wanaona kwamba labda wasiweze kuzitumia.
Sasa we ni mtaalam, unatumiaje nafasi yako kumwelezea kitaalamu akaona faida ya kutumia uzazi wa mpango tofauti na mitazamo ambayo ipo kwenye jamii?
Ya, moja kati ya nafasi yangu ambayo naweza nikatumia ni kuweza kuhakikisha kwamba zile elimu potofu walizonazo na waambia kile ambacho unajua kwamba hiki ni sahihi kuhusiana na yale yanayozungumzwa katika jamii kuhusiana na madhara mbalimbali ambayo sio sahihi kuhusiana na uzazi wa mpango.
Kuna stori moja niliwahi kukutana nayo. Kuna mwanamke ambaye yeye amesema hatakuja tena kutumia njia yoyote ya uzazi wa mpango kutokana na madhara aliyokutana nayo. Anasema wakati anatumia moja ya njia ya uzazi wa mpango alikutana na hali kwamba alikuwa anapata maumivu ya kichwa, lakini tumbo lilikuwa linamvimba na tumbo lilikuwa linamuuma, na hata alipokuja kuachana hiyo njia alijikuta anapata zile siku za hedhi zinakwenda mfululizo kwa takriban siku 15 damu bila kukata. Kwa hiyo amesema hawezi kurejea. Nini huwa kinatokea katika hali kama hiyo baada ya mtu kutumia njia za uzazi wa mpango?
Kama ulivyoweza kusema, inawezekana ndio hizo ambazo tunasema kwamba tumbo kuvimba, wakati mwingine kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha. Na wakati mwingine vingine vinaweza vikahusianishwa na uzazi wa mpango, lakini havina uhusiano kamili na uzazi wa mpango. Kwa sababu ukweli ni kwamba uzazi wa mpango hauwezi kusababisha uvimbe wa katika tumbo. Kwa hiyo kama ulivimba ni swala la kwenda hospitalini kwenda kuchunguzwa na kujua kwamba hivi ni kitu gani hasa ambacho kilisababisha tumbo kuvimba. Inawezekana kukawa na vimadhara vidogo vidogo, wakati mwingine ni kweli kama kichwa kuuma wanavyosema, lakini mara nyingi inakuwa sio serious kiasi kwamba kinaweza kuzuia kina mama kuweza kufanya nini yani. Ni kweli kwamba kuna wengine ambazo ziko njia mbalimbali, kuna ambazo zinawezekana zikamkubali huyu akatumia asipate shida, lakini mwingine akatumia akapata shida labda kama hizo wanavyosema kwamba labda akabidi muda mrefu. Mwisho wa siku wanapokuwa tunawasiliana nao na kuweza kuwapa ushauri sahihi, dawa gani ambayo uzazi gani ambao watumie inakuwa ni kwa mtu binafsi. Kwa hiyo tunamchagulia ambayo njia ambayo itakuwa ni sahihi. Kama mmoja imeweza kuleta madhara na kuona kwamba inawezekana haifai kwake, tutamchagulia ambayo ni njia sahihi zaidi ambayo inawezekana ni bora na isiyomletea madhara yoyote.
Okay. Haya, msikilizaji, huyo ni Dr. Chazi Mngale kutoka MDH, na kubwa hapa tunazungumzia kuhusiana na uzazi wa mpango, ile mitazamo ambayo ipo kwenye jamii. Hii ni moja nimesema mimi. Katika nafasi yako ya utaalamu unakutana na mitazamo ipi kuhusiana na uzazi wa mpango?
Yeah, kuna mitazamo mbalimbali ambayo huwa tunakutana nayo. Mojawapo ni kuna ambao wanahisi kwamba inawezekana kwa wale wanaotumia uzazi wa mpango huwa zinasababisha saratani.
Ndio.
Kwa hiyo wanaogopa kuweza kutumia kwa sababu ya hiyo. Na kama nilivyoweza kusema ni mtazamo ambao sio sahihi. Na tunapozungumzia uzazi wa mpango na saratani, hasa saratani zinahusiana na mambo ya uzazi, kuna saratani kubwa ambazo naweza nikazitaja.
Ndio.
Kuna saratani ya shingo ya kizazi ambayo kwa Tanzania ndio inaongoza, mlango wa kizazi ambayo ndio inaongoza. Lakini kuna saratani ambazo zinaweza ikatokea kwenye ukuta wa kizazi, kuna saratani inaweza ikatokea kwenye mayai, kuna saratani ambazo zinatokea kwenye matiti ya kina mama. Na mahusiano yake na uzazi wa mpango, nikianza na shingo ya kizazi hamna mahusiano. Utafiti ukianza shingo ya kizazi pamoja na kansa, na matiti, hakuna mahusiano kati ya matumizi ya uzazi wa mpango na kuweza kutokea kwa hizo aina za kansa.
Ndio.
Lakini inapokuja kwenye ukuta wa kizazi pamoja na mayai, hasa zile njia za uzazi wa mpango ambazo zina hormones zinapunguza chance ya mtu kupata aina hizo za kansa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba zinamlinda mwanamke asiweze kupata hizo aina za kansa, kinyume na jamii inavyofahamu kwamba inawezekana zinaongeza chance ya kuweza kupata hiyo. Yeah.
Sasa mitazamo hiyo inakuja kwamba inatokea kwamba baadhi ya njia za uzazi wa mpango watu wanazotumia kwamba yule mwanamke unakuta hapati zile siku za hedhi, na wengine wanasema kwamba mwanamke asipopata hizi siku za hedhi ina maana kuna uwezekano wa yeye kupata saratani. Sasa hizi za homoni, huyu mwanamke ambaye anataka kutumia njia za uzazi wa mpango atazijuaje? Au yeye akifika katika kituo cha afya aseme kwamba mimi nataka njia ya uzazi wa mpango yenye homoni, au nini ambacho anatakiwa kuelezea na apate njia ya uzazi wa mpango ambayo italinda afya yake na atakuwa salama?
Yeah, asante Yusta kwa maelezo yako hayo. Kama ulivyoweza kusema kwamba mteja anapokuja kwetu, mwisho wa siku wakati mwingine anaweza akaja akiwa na mtazamo kwamba anahitaji njia fulani, lakini kilicho sahihi ni sisi kuweza kukaa naye, kuweza kuongea naye, kuweza kushauriana naye na kuweza kumchagulia ambayo njia ambayo ni sahihi zaidi kwake. Kama ulivyoweza kusema kwamba kuna wengine ambao wakitumia njia fulani ya uzazi wa mpango wanakuwa hedhi zinapotea.
Yes.
Ni kweli. Mojawapo ikiwa ni njia ya sindano, njia ya vitanzi au vibanzi au vijiti wengine wanaita.
Mtu akiweka ile anawezekana akawa asione hedhi kwa kipindi chote ambacho atakuwa anatumia njia hiyo.
Naam.
Na sisi tunachowashauri wakati tunampa hiyo, tunatakiwa tumshauri kwamba utakapoona hiki ni kitu cha kawaida. Na swali ambalo akina mama wanakuwa wakijiuliza kwamba sasa hii damu inaenda wapi?
Maana kama haitoki kikawaida inaenda wapi?
Na yes, inaenda wapi? Na je, inakusanyika huko tumboni na mwisho wa siku inawezekana inabadilika na inaleta kansa. Lakini ukweli ni kwamba ile damu haitengenezwi. Huyu ambaye anatumia ile damu inakuwa haitengenezwi, hakuna damu yote ambayo inakusanyika tumboni au kwenye kizazi ambayo mwisho wa siku inaweza kuleta madhara. Ni kwamba sababu damu inayotoka ni ukuta ambao ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya mama kushika ujauzito. Kwa hiyo ukuta hauandaliwi, kwa ile damu inakuwa haitengenezwi kwenye kizazi.
Ndio. Naam, msikilizaji huyo ni Dr. Charles Mgale kutoka pale MDH. Tunazungumzia kuhusiana na uzazi wa mpango, na nikwambie tu kwamba mitazamo ipo mingi kwenye jamii. Msikilizaji, kama nao utakuwa na shaka, una hofu kuhusiana na uzazi wa mpango, tuandikie swali lako hapa, dokta atalijibu. Vile vile tutapokea simu hapa baadaye kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mambo ya uzazi wa mpango, swali lako litajibiwa. Nimekuona kutokea pale chaneli yetu ya YouTube, Sadiki Mzigula aka Gaddafi, anasema anatupata vizuri akiwa Mnazi Mmoja, maeneo ya Posta. Anasema kuhusu uzazi wa mpango ni maelewano ya wanandoa wenyewe, so sindano, kijiti au vidonge mkitumia kalenda inawezekana. Ni watoto wangu wawili wamepishana miaka 5. Naya. Yeye anasema watoto wake wawili wamepishana miaka 5. Hii inaonyesha kwamba wanatumia njia za uzazi wa mpango. Kwa hajatuambia ni ipi, lakini ameziainisha kadhaa kati ya zile ambazo zinatumika. Ngoja tuangalie pia katika upande wa ujumbe mfupi wa maandishi. Msikilizaji, nambari yetu ni 0683 802966. Kama utakuwa na swali kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango, nikwambie tu kwamba dokta yuko hapa na atakupa majibu ya kitaalam. Huyu hapa anasema hivi: mimi nina mke wangu alitumia uzazi wa mpango, alichoma sindano, ila tangu achome hiyo sindano amekuwa anaumwa tumbo kila siku, na alitumia mara moja na huu mwaka wa pili sasa. Je, nini shida? Anaitwa Nzogere Isaya kutoka Butiama. Hebu tuanze na swali hili la Nzogere.
Asante Yusta na kwa ajili ya la swali hilo kwamba aliweza kutumia sindano na baada ya hapo amekuwa akiumwa tumbo kila siku.
Naam.
Ukweli kwa sababu sindano inazuia mayai kuweza kupevuka. Uhusiano kati ya mayai kutopevuka na mtu kuumwa tumbo haupo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huyo anapaswa kuweza kwenda hospitalini kwenda kuangalia, je, ni kwa nini anapata shida hiyo? Je, kuna tatizo lolote kwenye tumbo ambalo linasababisha maumivu? Je, inawezekana kuna baadhi ya matatizo kwamba kwa kuwa nilikuwa natumia uzazi wa mpango siwezi kushika mimba, labda akajiachia akaweza kupata labda infections kwenye kizazi. Mwisho wa siku akawa anaumwa tumbo kwa sababu amepata infection kwenye kizazi, akafikiria kwamba inawezekana ni uzazi wa mpango aliokuwa anatumia ndio ambao umeweza kusababisha, umeletea ile maumivu ya muda mrefu.
Umeleta hayo madhara.
Yes.
Sawa sawa. Anasema jamani, mimi naogopa kwa kweli, maana ninayo yashuhudia kwa watu ambao wametumia njia hizo na kosa nguvu kabisa. Dada yangu alitumia vijiti akawa anapata period kila siku, akaacha akatumia sindano, ikawa hivyo hivyo. Sielewi jamani, nikijifungua nawaza itakuwaje. Watu wengi wakitumia hizi njia hawapati watoto kirahisi pindi wanapoacha kutumia, mtu anakonda hatari au ananenepa kupitiliza. Kuna ukweli upi katika haya ambayo amezungumza huyu msikilizaji ambaye yeye hajaandika jina lake wala hajatuambia anatokea wapi, lakini ukweli hupo kwa kiasi gani kwa haya ambayo anayozungumza, na anasema kwamba ameyashuhudia kwa watu wake wa karibu?
Asante. Nafikiri amezungumza kwamba kuna ambaye aliweza kutumia vijiti na mwisho wa siku akawa ana bleed muda wote, akaamua kubadilisha kwenda kwenye sindano, alafu bado tatizo likaendelea kuwepo.
Anatumia sindano. Naam.
Labda niseme mwanzoni nilikuwa nimezungumza kwamba kuna baadhi ya madhara ambayo yanaweza katokea, na njia moja inaweza kumkubali mtu mmoja na isiweze kufanya kazi kwa mtu mwingine.
Ndio. Naam.
Mojawapo ni njia kama hiyo, kwamba ni kweli kuna baadhi ya percentage fulani ya ambao wakitumia vijiti wana bleed muda wote, na tunapopata wateja kama hao tunamwambia kwamba hii njia imekukataa, ni vizuri tukai terminate, tukaisitisha hii, tukatafuta njia nyingine ambayo inawezekana haina hormones.
Okay.
Tunaweza tukawapeleka kwenye njia za vidonge ambao hawana tatizo la kubleed muda wote, tukamtafutia kumwekea labda kitanzi ambayo haina tatizo la kubleed muda wote.
Sawa sawa.
Naamini I don't know, either kuna kwenda kutoka kwenye vijiti kwenda kwenye sindano, either hakupata ushauri ambao uko sahihi, Au aliamua mwenyewe tu kwamba sasa ni naamua natoka kwenye kijiti naenda kwenye sindano. Kwa sababu dawa iliyoko au homoni zilizopo kwenye vijiti na iliyoko kwenye sindano almost ni ile ile. Kwa hiyo huwa hatuwezi kuhama kutoka kwenye vijiti tukaenda kwenye sindano. Kama imemkataa vijiti, tuwezi kwenda kuweza kwenye vidonge, kwenda kwenye vitanzi au njia zingine.